Mbegu.
Asante. Huyu mama anatosha, atoshi. Huyu mama yeye hawezi kufanana na huyo mtu ya ukabila. Si huyu mama ako mbele? Si hawa mama Bungoma mko mbele kuliko huyo mtu? Kwani watu ya Bungoma huyo mtu ni mkabila si mkabila? Si unaona huyu ni mrembo smart? Wapi hiyo music acheze ndiye ajue?
Kumoyo kulinduma kwakhila mayi wanunya, moyo kulinduma kwakhila papa wasala.
Eh?
Bulayi buli mumoyo wabira mwana omukhana, ese bulayi buli munda khubicha kekumulukwa. Mwalimbe mbekundirakana sefunetuma, eso kwako musacha, eso kwako musacha, ndio mundu wasina.
Aya. Aya. Asante sana. Mimi naona maneno imechambuka, sio? Na unajua Didmus ni mtu ya maendeleo. Didmus Barasa. Wamama oye. Unajua hao watoto ni watoto wetu, si ndio? Na mtoto akiomba kitu si lazima apewe. Sasa mimi na Didmus Barasa tutanunulia watoto basi. Hapo sawa si sawa? Ndio wale wachochezi wajue sisi ni watu ya kazi, ni watu ya kazi si kazi. Wacha Didmus aseme kwa Kibukusu vile tutanua hii basi.
Wasomi mulembe mwenye sukuru basi ta. Mimi na Faruk tunawanunulia school bus na pia tuwaongezee shamba ya shule mahali ya kuchezea ikuwe kubwa zaidi ya kusonga mbele. Mungu awabariki.
Asante. Haya. Na sasa nauliza nyinyi watoto, sikizeni sasa. Na nyinyi msome, sio? Yeah, msinunue tu basi ya kutembea. Tunataka muwe Didmus wa kesho. Nataka muwe governor wa kesho. Nataka muwe president wa kesho. Lakini msiwe mkabila kama yule mkabila. Mnasikia hiyo? Watoto mtasoma. Mshinde Didmus Barasa. Mshinde Governor Lusaka. Lakini zaidi mshinde mkabila na shetani afanye namna gani? Basi hiyo tutafanya kama wazazi. Sasa ninaita rafiki yetu kutoka Kisii. Wapi nyimbo ya Kisii hapo? Anaitwa Osoro.
Mwana mukatumi ekhale nende Bruce Wafula mwana webuye national combination sound